Three quarters of my working life nimefanya na Wakale. Marafiki wangu, hata mimi nikisoma hapa Mother of Apostles Seminary, marafiki wangu wote ni Wakale. Kuna mafadha Wakale marafiki zangu. Hao viongozi wote wote, kina Chelilim, kina Sang, kina nane wote. They're my friends. Urafiki ambayo tumeweka kuanzia in the 80s up to now. Itakuwaje mimi nifike saizi nianze kuwa mkorofi? Naanza kuchukia watu na kuonea watu. Sasa mimi nikionea Mkale ndio nitakula nini? Ndio nitaenda kula nini? Viongozi tafadhali, Wakale, tafuta kura, tafuta kura na sera. Natembeya is not policy. Ambia watu utafanya hivi, utafanya hivi, wachana na mimi please. Just leave me alone. Na hii maneno ambayo mimi naongea ya Waluhya, naongea mambo ya Waluhya unity kwa sababu nataka kucopy vile nyinyi Wakalenjin mnakaa. Wakalenjin muko united 100%. Sawa, hii mtu akigusa President Ruto hapa kutakuwa na mbio hapa. Ama kutakuwa? Mbona inakuwa shida kubwa Natembeya akisema pia Waluhya wako united kama vile Wakalenjin wako united? Where is the problem? Na mmeona pastor mwenyewe ameshukiwa na Roho Mtakatifu, amesema Waluhya ndio watu maskini dunia hii yote. Umaskini iko. Na umaskini they apply to all communities. Ama kuna wengine wanasema kwamba kwa sababu President Ruto ni Mkalenjin wote ni matajiri. It applies, Kenya iko na umaskini. Na sisi kama jamii tumesema kwamba umaskini wetu umeletwa na viongozi wawili ambao wamekaa pale kwa miaka 40. President Ruto akiingia kwa siasa, akikuwa high school, Mudavadi alikuwa minister. High school. High school, akikuwa high school, Musalia Mudavadi alikuwa waziri katika serikali ya Mzee Moi. Miaka imeenda mpaka saa hizi tena Ruto ambaye alikuwa high school ameandika Mudavadi waziri. Hiyo ndio shida yetu, tunasema watu yetu tokeni huko, maana hata saa hizi Raila kwa serikali ambayo ilikuwa ya Uhuru Kenyatta hakukuwa kwa serikali, hakukuwa. Lakini Raila kwa sababu alikuja na jamii yote, alikuwa na usemi mkubwa kwa serikali mpaka akatoa Ruto akakaa nje akasema ni tangatanga. Kweli ama uongo? Raila akitoa Ruto kwa serikali alikuwa na cheo gani? Alikuwa na nguvu ya jamii yake. Sasa mimi nikisema Waluhya pia kuweko na nguvu wa kuja pamoja, mbona sio yeye analia? Why is she crying? This is our problem, is our internal problem, and me I believe ndani ya roho yetu kwamba tukisort out the problem ya Waluhya ambao wamehangaishwa, hata Ogiek, hata Ndorobo, hata Elmolo, hata Mbajuni, hata Msabaot, iko siku moja atapata haki yake. Mimi sisemi kwamba ati Waluhya wanyang'anye watu haki yao, kila mtu apate tu haki yake. Kwani nyinyi watu yangu wa Trans Nzoia, tumehangaika na kupanda mahindi hivi. Tulikuwa tunataka mbolea ya Yara. Tukiambia serikali lete mbolea ya Yara. Rais wa Kenya anajua mbolea ambayo inafaa Trans Nzoia sio DAP. Mlipata mbolea gani? NPK, DAP, nini? Yule mtu ambaye ananyanyasa nyinyi maana pia ni wakulima, anachagua kwamba huyu Mluhya na huyu Mkale. Lakini wakati nauliza maswali, watu sema hapana, usiongee hivyo, umetukana. Unatukana watu kwa sababu gani? Sasa hii mambo ya Tawe iko beyond huyu mama amekuwa hapa. Beyond. Awachane nayo, itamvunja mgongo bure tu. Is beyond. Hii tunaongea mambo ambayo ilipita, hata ilipita Wetangula, ilipita Musalia Mudavadi, inaongea mwananchi wa kawaida ambaye ni boss. So wakati tuna craft how we reach there, watoe jamu huko. Sisi tupange vile tutaenda kwa meza, vile Wakamba wanakuja na Kalonzo Musyoka, vile Wakale wanaenda na President Ruto, vile Wajaluo wanakuja na Raila, si ndio? Waluhya pia kuwe na mtu mmoja kwa meza. Mbona kutakuwa na watu wawili kutoka kwa jamii ya Waluhya kwa hiyo meza? Hata wawili hawezi kubaliana, wachie mmoja. Wanang'ang'ania wawili wote, wanasema Musalia Mudavadi asema hii namba 3. Wetangula asema hii namba 3. So which is which? Tumesema tawe. Hiyo ndio tawe, sisi tunakataa, tumesema tawe.